Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko eneo hili la Manzese ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tunataka tupige stori na vijana wa maeneo haya kuhusiana na swala zima la maisha ya mtaani yako vipi, wanapambana vipi kuhakikisha kwamba wanapata mlo wa kila siku. Kijana, habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jose, lakini kwa jina walionitambua sana Kikwete.
Kwa hiyo hapa naongea na rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Ya.
Kwa nini walikuita Kikwete?
Walipenda tuseme maneno ya Rais Kikwete, mbana wakaniitia Kikwete.
Kwa hiyo watu walipenda utawala wa rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ndio maana wakaamua kukupatia jina la Kikwete.
Ya.
Wewe mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi mwenyeji wa mkoa wa Dodoma.
Ah, mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wewe ni Mlange au sio?
Mimi ni Mgogo.
Ah, Mgogo. Sawa kabisa. Uko eneo hili la Manzese. Manzese, vijana kama nyinyi mnapambana vipi kuhakikisha kwamba mnapata mlo wa kila siku ili maisha yaweze kuendelea?
Mlo hapa kwa kikubwa kwetu ni kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Ya, kufanya kazi ndo kupata mlo wa kula kila siku.
Kwa hiyo mnapambana mpate mlo wa kula kila siku.
Ndio tunafanya kazi kwa kupambana kupata mlo wa kila siku.
Vijana wengine ambao inasemekana wanajihusisha masuala ya kupola, kukaba, au vijana kama hao, wewe una neno gani la kuambia labda?
Yaani mi na neno la kusema, wakae kwa kujifikiria, waache na mambo ya kuiba, waangalie kazi za kufanya. Mbona kazi hapa nyingi, nimekaa mimi kama mgeni, nimeona kazi nyingi sana. Waache kuiba, watafute kazi ziko nyingi. Unaona kama kule sokoni unabeba mizigo, unapata hela angalau hata ni ndogo, inakupeleka sehemu pakula.
Kwa hiyo wakibeba mizigo wanaweza kupata hela ya kula kwa siku.
Kwa siku unaweza ukibeba mzigo kwa siku unaingiza 7,000, 10,000. Sasa hapo umepungukiwa nini?
Kumbe inawezekana kabisa mtu akatoboa maisha kisha hapa Manzese.
Anatoboa maisha.
Sasa utakuta wengine hawataki kufanya kazi eh? Wenyewe wanawaza kukaba, kuiba lakini wana fursa ya kufanya kazi. Wale vijana wewe unawafikiriaje labda?
Mimi nawafikiria itakuwa ni bangi zinasumbua au sigara sana amezoea au kulala kutokufanya kazi.
Kwa hiyo wafanye kazi, sio?
Wafanye kazi, hata mimi nitawaelewa, lakini wasipofanya kazi mimi sitowaelewa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na kijana hapa tunapiga naye story juu ya swala zima la maisha ya vijana ndani ya jiji la Dar es Salaam, hususan eneo hili la Manzese. Kijana hapa anashauri kwamba vijana wafanye kazi. Nyinyi ambao mmezoea swala zima la kukaba watu, kupola, kufanyeje, kijana hapa anasema hilo jambo sio jema sana. Kinachotakiwa sasa ni kujiunga kabisa juu ya swala zima la kujumuika katika mazingira ya kufanya kazi. Kwa mfano ukikuta labda na vijana ambao wanakaba kaba watu, wanaibaiba watu, ndio labda umewakuta wapo kwenye tukio, utafanya nini?
Mimi kama wale naweza nikamuitia mwizi au naweza nikawaambia waache kazi ya kuiba.
Sasa ukiwaitia wewe, ukisema mwizi, si watapata asili, wengine watawaua?
Ndio wengine wanaweza wakawaua, lakini wakikutana na moyo kama kwangu wanaweza wale wakawawacha wakawaelekeza, bwana, kuiba hivi sio, tufanye kazi inayoeleweka, bwana, tutaishi. Ndio mi kwa hapo ndo ninavyoona.
Umewahi labda kushuhudia vijana wengine wanavuta bangi, wanavuta sigara, wanapola, wanaiba? Umewahi kushuhudia tukio kama hilo?
Kuiba sijawahi kushuhudia, lakini niliwahi kusikia watu wanaiba, lakini kuiba sijawahi kushuhudia. Pia kuvuta bangi nashuhudia mara nyingi sana.
Watu wanavuta bangi.
Wanavuta bangi.
Wewe hujawahi kuonja kuvuta bangi kidogo?
Ah, mimi sijawahi.
Acha bwana wewe.
Ah, sijawahi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa, kwa sababu mimi vile vitu nasikia vina asili kichwani. Sasa kama vile ukivuta itakusaidia nini?
Akuta mwingine anakuambia wewe bwana, hebu shtua kidogo hii bwana, hebu test kidogo.
Hiyo haifai.
Hiyo haifai.
Hiyo haifai.
Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, una jambo gani la kumwambia mama, sisi vijana kama wewe ambavyo unaonekana hapa, Mama Samia na serikali yake afanye nini ili nyinyi vijana mpate angalau kazi na shughuli za kufanya, mpate angalau mitaji labda ya kuweza kuendesha maisha yenu? Mama Samia unamwambia jambo gani, ama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaiambia jambo gani?
Mimi serikali naweza nikaiambia vijana kama sisi sasa hivi tuna nguvu za kufanya kazi.
Ukiongezewa hata hela na mama kidogo, unaweza ukafanya mambo yakawa makubwa kuliko wale wanayejifanya kukaba. Mi naona tuongeze maadili kidogo ya kufanya kazi. Mi nitampongeza mama akituongezea hivyo vitu, nitamuelewa kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanakimbilia kushoto, hawakimbilii kulia. Wengi wanakimbilia kushoto kwenye mambo ya shortcut. Mi napenda wakimbilie kulia kwenye kufanya kazi.
Kwa hiyo serikali iwawezeshe nyinyi vijana muweze kufanya kazi, sio?
Ya, watuwezeshe kidogo, si tunaenda kufanya kazi.
Ushauri wako wa muhimu sana kwa vijana wenzako ambao wanakutazama katika Mnyasa Media, unawaambia jambo gani? Vijana wenzio wanakutazama, wengine wako mkoa wa Dodoma, wengine wako jiji la Mwanza, wengine wako Zanzibar, wengine wako Nairobi Kenya, wengine wako Uganda, Kinshasa, Kongo kule na nchi zingine na maeneo mengine, na kutazama pamoja kwa moja, unawaambia neno gani vijana wenzako hapa ushauri?
Mimi nawaambia wasiwafate hawa walioamua kufanya njia za shortcut, waendelee kufanya kazi hivyo. Hata utaangaliwa na mtu atasema huyu kama anafanya kazi naweza nikampa kazi yangu akafanya. Kwa hiyo wafanye kazi kwa uaminifu ili uweze kutoboa.
Asante sana kijana wangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Halo, nimepiga story na Kikwete hapa. Huyu anaitwa Kikwete. Nimepiga naye story na ametuambia hapa vijana kama nyinyi, kama yeye, nyinyi ambao mnatazama hapa mfanyeni kazi, msegemee masuala mazima kukaba, kupora na kutumia madawa ya kulevya kama bangi na mirungi na mambo mengine. Kijana hapa anashauri haya mambo achaneni nayo. Serikali ina mkono mrefu na vile vile serikali inaweza kuwasaidia vijana na mkaachana na kazi ambazo zisizo sahihi kwenye jamii. Shukrani sana Kikwete.
Asante sana.